Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, na kutokana na sahaba Abu Huraira Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yadkhulu alfuqarau aljannata, wataingia mafakiri katika pepo ya Mwenyezi Mungu, qabla alaghniyai, kabla ya matajiri, bi 500 amin, kwa kupitana na kitambo cha miaka 500 tangu walipoingia mafakiri peponi, basi mpaka imalizike miaka 500 ndo matajiri wataiona pepo. Watakwenda, lakini kwanza wako pahala wamezuiliwa, kwa sababu utajiri ndo utajiri. Utajiri una mzigo mkubwa katika mambo ya wajibu. Fakiri hana kitu cha wajibu, hana mzigo mkubwa wa mambo yaliyomwelemea, ana jambo lake dogo tu. Ndiyo maana hapa ufakiri huo, lakini pamoja na kuutendea amali njema, sio kwamba yeye ni fakiri tu ataingia peponi mwanzo kutajiri, la, sio maana yake hiyo. Fakiri aliyokaa katika ufakiri wake akamshukuru Mwenyezi Mungu, asiwe na jeuri na ufakiri ule, wala asikate tamaa kwa ufakiri ule akaanza kumchukia Mwenyezi Mungu, bali alikinai katika ufakiri ule na akabaki kumfanyia Mwenyezi Mungu mema, mema ambayo faida yake ni kwa nafsi yake yeye mwenyewe. Ama hapo ndiyo fakiri anazungumza huyo, na sio kila tajiri kwamba atawekwa nyuma na fakiri, abadan. Kuna matajiri ambao wamefanya mambo makubwa kwa kutumia mali zao fi sabilillahi, hawataweza kupitwa hao na mafakiri. Hapa tajiri atakayekuwa nyuma kwa muda miaka 500 na fakiri ni tajiri ambaye mali yake ilimpelekea kwenye maasi, na hilo ndio jambo karibu na yeye kwa hakika. Kuvuka mwenye mali akenda kwenye mambo mema, kuitumia mali yake katika mambo mema ni jambo si la kawaida, ni jambo la nadra kutokezea kwake.
Aghlabu ya wakati, innal insana la yatgha, hakika mwanadamu huwa na jeuri, an raahu staghna, pale anapojiona yeye katosheka, hana la kumsumbua. Hiyo ndio aghlabu yake. Kwa hivyo hadithi hii inamaanisha kwamba yule fakiri maalum, fakiri aliyotenda mambo mema katika ufakiri wake, ndiye atomtangulia tajiri. Tajiri wenyewe ni tajiri asi, kwa miaka 500 kafungwa pahala, anaulizwa kuhusu mali yake, min aina iktasabta wa fima anfakta,
Twambie wapi umeipata, umeichuma vipi, na ulipoipata umeifanyia nini na nini? Si kama Mwenyezi Mungu alikuwa hajui, hana habari, anataka mja wake aeleze mwenyewe, na akificha jambo atamwambia ili hapa jambo lenyewe. Hivi ndivyo ulivyoipata mali yenyewe na kuitumia kwake, umeitumia.